Leo ndo rasmi sasa, yaani kitaalam leo ndio rasmi, Yanga ndio bingwa wa Muungano rasmi, kwa sababu Yanga amechukua ubingwa bara, kachukua ubingwa na visiwani.
We. Muungano unajulikana lakini
Kwa hiyo ukichanganya, wewe sikiliza wewe, ukichanganya ubingwa wa bara na visiwani maana yake nini? Kama Nyerere na Karume marehemu walivyochanganya mchanga, ndivyo Yanga wanavyochanganya makoo. Maana yake nini inakuja? Muungano. Kwa hiyo Yanga ni mabingwa wa Muungano kama ambavyo waasisi wa Muungano walichanganya. Nakuja kuwapa ratiba ya sherehe inakuja. Walichanganya mchanga huku na huku, tukachanganya katikati. Na Yanga tumechanganya kombe la bara na kombe la visiwani. Hivi kwa mfano ukienda shule kesho ukarudi darasani ukapewa hilo swali max 20. Taja sifa za bingwa wa Muungano, wewe utajibuje? Huna majibu, unacheka. Taja sifa max 20, yani ukikosa tu umefeli shule, unajibuje? Unajibu bingwa wa Muungano ni bingwa anayechukua ubingwa bara na visiwani. Huyo ndo anakuwa bingwa wa Muungano. Kwa hiyo leo rasmi Yanga ndio bingwa wenu pia wa Muungano. Bara wamefurahi, visiwani wamefurahi. Yanga hiyo. Naam.
Kidogo naomba niingie hapo katikati.
Njoo, njoo, njoo Dulla Makabila. Njoo Dulla Makabila.
Jamani, bwana mimi nina ombi moja msemaji.
Omba baba, omba baba.
Kama utanikubalia lakini wewe mimi ndugu yangu.
Omba baba.
Nilifanya interview mbili tatu pale mwanzo.
Ndio.
Nikasemaje? Ndugu yetu, ngoja ngoja mimi kamera zitanifuata zenyewe.
Angalia kamera, angalia kamera. Ehe.
Sawa bwana. Mbele zangu ni kali.
Aha.
Nikasemaje?
Ndele kali.
Ndugu yetu bwana. Kaka yetu le Ahmedi ana ushawishi wala sio vibaya.
Yupi? Ndio.
Na ana maneno fulani akiongea unasema leo tunashinda.
Eh.
Na ukiwachanganya wasemaji wote kwenye blender hawawezi kufikia ubora wangu.
Eh.
Sasa mimi nilichoomba, mimi nitoe kiasi kidogo, engineer atoe kiasi kidogo, na baadhi ya wadau wa Yanga aje kuwa msaidizi wako kwa vile kaka nisikie basi, namuombea mimi, namuomba kuna
Eh. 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 Hafai. Hafai. Hafai, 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 hafai. Yanga hawafanyi kazi na makomedian.
kabisa. Wewe ni comedian,
Yanga ni watu smart, wana vichwa. Huku makomedian timu nyingine, comedian ni cheka tu. Waende huko.
kwa tumpeleka Koi, kwa tumpeleka Koi,
Yanga ni watu smart, watu wanaofanya vitu vya maana. Peleke Koi mzungu akachekeshe huko. Yanga hamna wachekeshaji kaka.
Makabila hapo
Yanga tunafanya kazi. Yanga nataka kudanganya watu. Hamna kudanganya watu. Ukiwaambia watu medali, medali inakuja. Ndio Yanga au sio wana Yanga?
naomba uendelee na shughuli kabisa kabisa.
Eh.
Sio
Wewe umestafikaje hapa?
Hebu muulize vizuri kwanza. Hebu muulize, hebu subiri, muulize.
Ali sio Ali
Mbona kama natia huruma?
Muulize kwanza.
Eh, mbona kama unatia huruma yani?
Wataka hela, wataka hela.
Niambie.
sio waambie watu funga funga alafu
Sio unadanganya watu kwamba oh sijui funga funga alafu unaishia kufunga mwezi mtukufu.
Vunja bei.
Funga magoli kweli. Wewe unaleta watu una nini kumbe unatoa mtu kopi ya huku unamleta huku.
Ah, hivi yule ni
Tofauti. Tunataka msemaji wa Yanga ambaye yuko straight anatoa point, point zinaonekana. Yanga anakwenda kuchukua ubingwa, anachukua ubingwa. Sio maneno maneno. Kwa hiyo Yanga hakuwa nafasi ya makomedian.
Ulisema mkichukua kombe mtafanya makubwa, mtapiga mbizi na kombe
watu wameanza
Tuna umekuja kwenye swala la msingi.
baharini.
Tupe ratiba ya sherehe sasa.
Tunapanga kufanya sherehe kubwa kabisa, haijawahi kutokea duniani.
Duniani.
Yes, ile tuliyofanya kule bara kwenye ubingwa wa ligi ni 30% tu ya sherehe kubwa ambayo tutazifanya kwenye ubingwa huu wa CRDB Federation Cup.
Sasa.
Kesho asubuhi utaratibu ni ule ule
Ndio.
Upi huo?
kama ambavyo tulienda kuwatembelea waheshimiwa kule Dodoma, na kesho asubuhi mapema saa 3 tunakwenda kwenye nini la huku
Aha.
Baraza la
Baraza la Wawakilishi. Yanga tunakwenda tena. Yaani wabunge wa bara walivyoenjoy na mabingwa, na wabunge wa visiwani kesho pia wanakwenda kuenjoy na mabingwa. Kwa hiyo shughuli ni vile vile, tunaanzia tena kesho Baraza la Wawakilishi mapema tu. Kama hamna suti waandishi msijisumbue kuja. Ni suti tu mule ndani. Suti unapiga tai yako medali, unaingia mule ndani. Tukitoka hapo sasa, plan tuliyokuwa nayo, tunataka wanayanga leo wawahi kulala. Tunataka tupige mbizi kutoka hapa Zanzibar, tukate maji mdogo mdogo, kombe unaliweka juu hivi.
Kabisa.
Afu, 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 mdogo mdogo mpaka tunafika pale wapi? Kiwapi pale?
Pemba.
Sio Pemba, tunafika bandari ya Dar es Salaam.
Tunasimama Msasani kwanza kaka.
Pumzi ipo, pumzi
Ndio maana nataka wewe wanayanga pumzi, tutafute pumzi leo dakika 120 tushinde pumzi ya kufika hapo tu nani?
Hebu muulize vizuri kwanza.
Hebu hatutaki radhi. Yanga hatuna pumzi.
Hebu tutake radhi.
Sisi Yanga pumzi imeenda mpaka kileleni. Pumzi hapa. Tunapeleka pumzi kileleni shekhe. Kesho tunapiga mbizi saa 6. Mdogo mdogo kutoka hapa. Yaani wanayanga wote tukutane bandarini kesho. Hatupandi boti. Chup ndani ya maji. Kombe juu watu wa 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 mpaka Dar es Salaam.
Hapa humu tu. Humu tu.
bandarini.
Tukifika kule kuna paredi lingine. Kama kawaida.
Umtani anali.
Mbona kama anataka kulia huyu?
Ije. Hebu muulize hamna.
Aulie?
Yaani unajua huyu
Hebu
umri wake huyu hazidi sana miaka 28. Umefika 28?
lakini kama mzee.
kweli.
Ana 28. Ila sura yake sasa imempeleka Kuwa watu wa zama za mawe, Stone Age 64. Sasa shekhe, si uame? Kwani huu ni mama?
Tumsipige kidogo.
Haya, unaona kabusu mo. Badabusu timu. Ah, bana hawa. Yaani anawaita makolo hawa na mapepo yake. Eh bana, mimi nawaombeni ndugu zangu. Nawaombeni nikapumziki. Nimemuuliza Zuberi shida yangu, mnavyozidi kuniacha hapa, jambo itakuwa tofauti. Zuberi, naombeni ruksa yenu jamani. Mnazidi kunichomeka chomeka sasa. Ehe, ndio.
Mipango imekamilika, tumeona ligi imetamatika na pia michuano ya shirikisho imetamatika. Tuambie sasa, tayari kuna mipango yote kuelekea michuano ya kimataifa kwa wachezaji?
Ah, wewe unatuaisha wewe. Tupo kwenye sherehe kwanza. Msimu ujao tena tupo kwenye sherehe kwanza.
Mwambie vizuri. Mwambie.
Tusherehekee kwanza haya makombe yetu.
Mwambie wewe.
Tarehe 9 ndo tuna mkutano mkuu AGM itafanyika pale Dar es Salaam. Baada ya hapo tutaingia kwenye holiday kwa maana ya mapumziko, tutarudi kwa ajili ya pre-season ambayo jamaa unaona sasa kifua changu friji bovu, nataka nianze kuomba pre-season tunaenda wapi?
Sawa.
Si unaona sasa?
Ali,
Zuberi.
Issue unaganisha basi.
mlipoteza ngao ya jamii kwa mikwaju ya penati kwenye nusu finali, robo finali ya Champions League, mikwaju ya penati.
Mikojo ya penati ambayo ilikuwa haramu. Iweke vizuri.
Ehe, ndio. Ndio.
Hebu amalizie hiyo.
Leo kulikuwa kuna pressure wakati mmeelekea kwenye hatua ya mikwaju ya penati.
Leo penati bwana ujue hazinaga mwenyewe.
Yeah.
Penati hazinaga mwenyewe, na leo tulivyoanza tulivyokosa penati mbili za kwanza. Kila mwana Yanga aliona kwamba shughuli imekuwa nzito. Lakini sasa sisi tunaombaga kweli kwa Mwenyezi Mungu na Mungu huwa anatusikiliza. Pale ambako ilionekana ni mwisho, tukamwambia Mwenyezi Mungu tuokoe kama ulivyotuokoa kwenye nyakati nyingine. Akatuokoa, wakaja wakapiga wakosa wakosa, tukaenda moja moja mpaka mwisho tukachukua. Cha msingi cha kumalizia, Azam wana timu nzuri na wamedeserve kuwa nafasi ya pili kwenye ligi, wana deserve kwenda CAF Champions League na mabingwa Yanga msimu ujao. Wana deserve kabisa. Makofi kidogo kwa Azam jamani.
Amina.
Wana deserve, wana timu nzuri, wanakwenda.
Yanga je? Na wengine wacha ende kule kule walikoenda.
Hawa ambao leo nimemsikia msemaji mwenzangu wa Champions League amesema ni mashindano ya Ndondo Cup, wana deserve kubakia huko. Yaani hizi timu mbili zilizocheza leo zimeprove kwamba hii ndiyo finali na hizi ndio timu bora msimu huu. Kama kuna timu inataka ijipime, basi ianzie leo hii kwenye finali hii. Hapa ndiko ubora wa mpira wetu umeonekana leo hii. Hapa Amani.
Asante.